Jiko, maana familia ambayo tuko nayo hapa, marafiki wameona kujisikia wakuja kumtembelea blaza leo.
Okay, asante sana. Na vipi hapa kuhusu vijana na maendeleo zaidi sana, maana tunakuona wewe ni kijana na siku hizi inasemekana vijana wanaokunywa pombe sana ndo wanaopata majali. Vipi upande wenu hapa Springfield?
Hamna kabisa, maana hapa sisi vijana kweli tunatumia ile kidogo ya pombe tunakunywa kweli, tusifiche mambo, maana ukificha ni vibaya. So kusema ile pombe tunaikunywa tunaitumia, lakini hatuwezi kunywa pombe sisi vijana wa Springfield na tunaendesha gari, hiyo tunaacha kabisa.
Na vipi ushauri wako kuhusu wale wanaokunywa hadi wanatembeza gari, wanaendesha gari na inatokea kabisa, maana hivi kuna maiti karibia tatu, kuna mmoja amezikwa leo na inasemekana kwamba wote walikuwa wanakunywa pombe tofauti na mmoja ambaye ni alikuwa anaimba gospel, alikuwa wa Iowa. Vipi ushauri wako kuhusu wanaokunywa pombe?
Maana vijana naweza kawashauria kitu kimoja, kwanza tuangalie nchi aina ya kwetu, maana tukuwa tunafuata kwanza hizi sheria za hii nchi. Naweza shauria tu vijana wasikuwa na, kama mtu aisha kunywa pombe asikuwa anaendesha gari, ndio naweza kawashauria tu. Maana mimi natumia hiyo pombe, lakini nikikunywa hata zile chupa mbili chupa tatu na nikiona hivi nishapata, siwezi endesha tena gari. Ndio ushauri wangu wa maana, wasikuwa wanakunywa tu, wasikuwa na nani wanaendesha gari na wanatumia pombe.
Inasemekana kwamba ukinywa pombe unatoa mawazo. Je, ukinywa pombe kweli kwa upande wako unatoa mawazo?
Bro, maana watu wanabishana, maana mnaweza kuwa kikundi cha watu maana pombe iko na vingi, mnaweza bebana huko, mnabebana, lakini pombe ina mashauri mazuri, maana ukikunywa tu vizuri hivi isikuelekeze pabaya baba, utasema hata mkundi cha wazee na watakusikiliza.
Yeah.
Ya,
Kwa hiyo inawezekana kabisa pombe inakupa nguvu ya kuongea kwenye kundi au wewe kwa upande wako ukinywa pombe nini unajifeeling?
mimi kama nikinywa pombe ya huwa najisikia raha kabisa, najisikia raha. So hata ile ya kusema eti nikuwe na familia pale, maana so nikijiangalia mimi kama sijapata hata kale ka kidogo kakukunywa kakutumia kama kapombe, ile kuongea kabisa, labda hata kuko mwingine mtu utakuwa baridi, lakini nikishapata kale kapombe, hata nikifika kuko ndugu yangu pale Ezekieli, tutasema mawili matatu, maana nishapata kale kanguvu kapombe kidogo.
Yeah. Kwa hiyo ushauri wako umesema kwamba sio unywe pombe sana, ukinywa hata kidogo inaweza ikakutosha. Na sasa inawezekanaje? Kuna mtu anasema nikishaanza kunywa mbili sitaki kutoka, huyo namwambiaje?
So bro, no, ungerudia kidogo maana sijaelewa.
Ya, nasema hivi, kuna wale wanaosema mimi nikiingia kwenye pombe siwezi nikakunywa bia mbili.
Yeah. So maana bro, kila mtu ana akili yake. Kama kwa mimi nikifanya nikunywe zile tatu nne, na nikiona hapa nikishapiga kweli hizo nne na ninatoshekeka, bora nikimbie zangu nitembee zangu niachane, maana kuna kitu kenye naendesha mimi. Kwanza niko natembelea nani kitu cha mzungu, maana kile kimetumikwa na binadamu, sio Mungu ambaye amekiumba.
Yeah. Yeah.
So ukiangalia zile chupa nne ushazipata na kweli unajiangalia wewe mwenyewe, nishakunywa chupa nne hapa, sasa nitafanya nitembee zangu najikata, maana sitalazimisha wakati nisharidhika bro.
Ya, asante sana kwa ushauri wako, ila neno la mwisho ambalo umeona mimi sijakuulizia na una hamu la kuongea.
So nawapenda sana ndugu zangu wa TV, maana sijajua hata jina lake, lakini naweza yeah, online
Family Online TV. Online TV ya Family.
Family Online TV. Nawashukuru sana maana leo ndo mara ya kwanza kuja kuingia ku TV hii. Asante sana, naweza washukuru kwa kuhoji na niko napenda sana muendelee hivi, maana hii Springfield tuko nyuma sana, lakini vijana mmesimamisha Springfield. Nawashukuru sana.
Ya kwa majina yako tena watazamaji
Majina naitwa Washkala Kade, naishi Missouri Springfield.
Woza.
Yeah, asante sana.